Usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Kwa hiyo Mungu anarukia, anaanza kuvunja vunja vile vitu ambavyo vilikuwa ni ngome, ambavyo viko kwenye akili ya Yeremia. Kwanza alikuwa anasema yeye ni mtoto. Mbili, alikuwa anasema siwezi kusema. Angalia, Mungu ndio anakuja anavishambulia hivyo. Anasema usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila nitakaye kutuma. Alafu mbili, nawe utasema kila neno. Kwa hiyo usiseme siwezi kusema, unaweza kusema. Mungu anaenda anapambana na hivyo. Nisikilize mpendwa, wamekuita nani? Umepewa jina gani? Umepewa utambulisho gani? Umeitwaje na ndugu zako? Na inawezekana uliitwa ukiwa na miaka 5, umechukua mpaka ukubwani una hilo jambo. Umechukua kuanzia ulivyoitwa primary school, umeitwa hivyo secondary school, umechukua umeenda navyo mpaka ukubwani unavyo, unahangaika navyo, bado vinakutesa moyoni. Na kumbe walikuita jina kwa sababu walikuita kutokea mwilini, lakini ukweli ni kwamba sivyo ulivyo. Kwa hiyo kuna watoto saa ingine unaona wanacheza mpira pale mtaani kwenu, kuna watoto saa ingine uko nao pale nyumbani, lakini Mungu ungemsikia anaongea nao, angewaita hivi nabii. Ungemsikia Mungu anamuita huyo mtoto wako nabii wa mataifa. Ungemsikia Mungu anamuita huyo mume wako, mke wako, rafiki yako, au kuna kijana fulani huo unamchukulia poa sana, mko naye pale kanisani. Kuna kijana fulani inawezekana hana mavazi ambayo ungeyaita ni mavazi ya heshima. Hana articulation, hana uwezo wa kuongea, kupangilia sentensi, kupangilia, kuongea kama anatoa speech namna hii. Mungu angekuwa anataka wanaojua kutoa speech angetafuta, lakini inawezekana huyo kijana hana uwezo wa kupangilia maneno na hotuba kwa ufasaha, hana lugha ya nzuri fulani hivi, hajui Kiingereza kilichonyooka au Kiswahili kilichonyooka, lakini nikwambie Mungu anamuita nabii. Kwa hiyo anza kumuita vile Mungu anavyomuita. Anza kumuona vile Mungu anavyomuona. Anza kuhusiana na huyo mtu kwa jicho la Mungu. Vitu vingi vimetugharimu, mahala pengi pametugharimu kwa sababu tumewaita watu vile ambavyo sivyo Mungu anawaita, sivyo Mungu anavyowatambulisha. Kuna hekima ya dunia inasema muheshimu usiyemjua, lakini nasema hapana, usimheshimu usiyemjua, heshimu watu wote, waheshimu watu wote, kwa sababu watu ni hazina na viwekezo vya Mungu. Kuna mtu unamuita dogo, kuna mtu unamuita mtoto, kuna mtu unamuita kwa jina fulani, lakini huyo mtu huwezi jua, huyo ndio amebeba ujumbe wa kiungu, huyo ndio amebeba majawabu ya vizazi, huyo ndio amebeba majawabu ya Mungu kwa watu wake, huyo ndio amebeba majawabu ya afya na uponyaji na ubunifu na ajira. Huyo ndio ana neno la saa, huyo ndio ana neno la season ambalo litakuja liwafae. Usichukue watu kwa mwonekano, kwa mavazi yao, usiwachukulie watu namna hiyo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hiyo kutokea hapo tumepata ushahidi namba 3 ya kwamba watu ni zaidi ya maumbo na mwonekano wao. Tumeanza, tumeona kabisa namna Mungu alivyoumba mtu, baadaye tumekuja tumeona tumepewa mtoto mwanamume, baadaye tumeona mtu kutoka kwa Mungu, na sasa hivi tumeona nabii wa mataifa. Twende mfano wetu wa nne na wa mwisho kwenye hii mifano ya kibiblia kuthibitisha ya kwamba mwanadamu ni zaidi ya umbo alilomo, ni zaidi ya kasha, ni zaidi ya jumba alilomo, zaidi ya hiyo maskani anayokaa. Mfano wetu wa nne nimeuita ni mfano wa shujaa na mwokozi. Shujaa na mwokozi, a warrior and a deliverer. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 6 Mstari wa 12 na mstari wa 14. Labda tu kwa faida context kidogo ya kitabu cha Waamuzi. Mungu amewakomboa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri. Nataka tu uelewe kitabu cha Waamuzi. Amewatoa nchi ya Misri, baada ya hapo akawaweka chini ya uongozi wa Musa, baadaye chini ya uongozi wa mtu anaitwa Yoshua. Na so Yoshua alipaswa aandae mtu anayefuata, hakumwandaa. Baadaye anaishia kusema mimi na nyumba yangu tamtumikia Bwana, ambayo ni sentensi ya kufail. Ameshindwa kusema mimi na taifa langu kwa sababu ameshindwa kuliandaa taifa. Kwa hiyo watu wanaanza kwenda kwenye njia zao, wanaanza kufanya mambo yanayowapendeza, wanaanza kuwa wild, wanaanza kuwa wahovyo, wanaabudu miungu mingine. Na wakati wanafanya hivyo, kuna taifa ambao ni adui zao, Wafilisti na watu wengine wanainuka, wanawatesa, wanawapiga, wanawaonea. Na Mungu ili awasaidie, wanalia, wanamlilia Mungu. Halafu anainuka mtu mmoja anaitwa Mwamuzi. Anavyoinuka Mwamuzi, anakuja anawakomboa, na baadaye wanatembea kwenye hofu ya Mungu, lakini baadaye wanajisahau, wanarudi tena hivyo hivyo. Mungu anainua mwamuzi. So hapa kuna mwamuzi mmoja tutamuona. Kuna mwamuzi mmoja, mtu mzuri wa Mungu anaitwa Gideoni. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anajichukulia kawaida. So ameenda kwenye mapango, kwenye miamba, kwenye milima, amejificha kule, anawakimbia watu wanaitwa Wamidiani. Wamidiani walikuwa Wayahudi au Waisraeli wakilima, Wamidiani wanakuja wanachukua mazao yao, wanaenda kuyafanyia kujinufaisha nayo. Saa ingine wanachukua wale Wayahudi au Waisraeli ambao wanafanya kazi sana, wanawapeleka kama watumwa. Kwa hiyo huyu kijana, huyu shujaa na mwokozi anaenda kujificha kwenye pango, alafu anaanza kusaga ngano, anaandaa chakula cha ndugu zake, amejificha kule pangoni. Malaika wa Bwana anamtokea kule pangoni, anamkuta. Biblia inasema hivi, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, ni kama anamsalimu, anamwambia Bwana yu pamoja nawe. Ni kama unaanza kugeuka. Are you sure? We malaika, una uhakika na hii address umepewa? Au umekosea mlango? Au umekosea eneo? Yaani Bwana yu pamoja na mimi, mimi wa hivi. Yaani nikijiangalia unaniongelea mimi au unamzungumzia mtu mwingine? Angalia, malaika hakukosea anwani kwa sababu mbinguni ndivyo wanavyomuona. Sasa mbinguni wanamuona hivyo, lakini yeye hajioni hivyo. Kwa hiyo yuko kule pangoni anasaga ngano. Shujaa. Kwa hiyo mbinguni wanamuita shujaa. Malaika wakati anapewa ujumbe, ujumbe umeandikwa, amepewa barua, kama ni barua utapenda nitumie msamiati wangu huu, anapewa barua, anaambiwa peleka, deliver this message kwa shujaa fulani. Peleka ujumbe kwa shujaa fulani. Huyo shujaa yuko wapi? Wakamwangalia wakasema yuko kwenye mapango kule. Kwa hiyo mbinguni kuna namna wanakuita. Haijalishi unajiitaje. Umejiita hivyo kwa sababu umeangalia mwili. Umejiita hivyo kwa sababu umeangalia hali ulizomo. Umejiita maskini kwa sababu uko kwenye hali za umaskini. Lakini wewe halisi, come on, wewe ni shujaa. Wewe ni mtu mkuu. Ndivyo ambavyo address inasoma. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu, mstari huo wa 14, ukawaokoe Israel na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninaye kutuma? Kwenye mstari wa 13 ni alirespond, aliitikia huo mwito. Anasema, anahoji, yako wapi matendo? Anauliza, una uhakika mimi ndio shujaa? Kama kweli Bwana yuko pamoja na mimi, mbona tuko kwenye hali hii? Anahoji ushujaa wake ambao ndio yeye halisi, akiulinganisha na mazingira yake ambayo ni nyumba yake, ni kao lake. Kwa hiyo ni vizuri ukajua kutenganisha. Tenganisha hali za kao lako, hali za nyumba yako, hali za maskani yako na wewe halisi. Bwana Yesu na atukuzwe. Angalia Mungu anachomjibu, anamwambia hey, enenda kwa uwezo wako huu. Sikiliza, ndani yako tayari kuna uwezo. Wengine huwa wanasubiri, wanasema, yani mimi Kama huyu Pastor JK anavyohubiri hivi, ningeweza kukaa naye hata masaa mawili nisome hivyo vitabu. Unaona vitabu hapa, nisome hivyo vitabu alivyo navyo, au ningeweza kukaa naye kwenye hiyo ofisi niombe naye, au ningeweza kukaa chini ya fundisho lake muda. Nisikilize, kuna uwezo ndani yako tayari. Wengine wenu hauhitaji hata kuwekewa mkono. Wengine wenu hauhitaji maombi mengine ya zaidi. Wengine wenu hauhitaji kitu chochote cha zaidi. Unachohitaji ni kugeuka na kuanza kwenda. Anasema enenda kwa uwezo wako huu. Hauhitaji, nitatumia lugha kidogo ya teknolojia, hauhitaji plugins, hauhitaji vitu vya nyongeza, hauhitaji yani kama vazi fulani hivi au utambulisho fulani, hauhitaji chochote. Huo uwezo uko ndani yako. Bwana anasema nenda kwa uwezo wako huu. Kwa hiyo uwezo uko ndani yako. Alafu angalia, kwa huo uwezo kuna kitu unaenda kufanya. Unaenda kufanya nini? Ukawaokoe Israel na mkono wa Midiani. Ukawaokoe. Kwa hiyo, uwezo wa kuokoa alikuwa nao.